Tunasema hatujaienda kwa mganga, hatujaifanya mapatano na kuzimu, but nataka ujue mahali popote unafanya agano lazima kuwe na sauti. Wakati Sauli alipoenda kwa mganga, ile roho iliinuka na ikatangaza juu yake, ikamwambia wewe utakufa. Jambo la pili, pia watoto wako watakufa. Lakini watoto wako wameenda kule kuzimu ama kwa huyu mganga, lakini ile roho ilitangaza ati watakufa. Jambo la tatu, pia hiyo roho ikatangaza kushindwa juu ya Israeli. Kuzimu kufunguka nayo, wakanena kifo juu yake, wakanena kifo juu ya watoto wake. Mi naongelea kwa sababu ya Jonathan, kwa sababu yeye alikuwa mtu mzuri sana. Jonathan alikuwa mtu mzuri sana, mpaka yeye Jonathan baba yake alikuwa anamwambia ni wewe utakuja kurithi ufalme, lakini kwa sababu ya urafiki yake na Daudi na heshima akakataa. Kumaanisha huyu mtu alikuwa mtu mzuri sana, lakini hiyo maagano ilisababisha hiyo sauti emufikie, kwa sababu kuzimu ilitangaza kile ilitangaza, na hakika hata kama alikuwa mzuri aje, hiyo maagano ejuangi uzuri, hii agano elimuua. Praise God. Hii agano ya kuzimu, agano alijuangi uzuri wako. Sasa mi naongea na mtu ambayo nasema, Pastor, mimi sijawahi enda kwa mganga. It's true. Hata Jonathan hajawahi enda kwa mganga. Jonathan alikuwa mtu mzuri sana, but si alikufa? Si tuko kwa neno, si Jonathan alikufa kwa sababu ya nini?
Hata ni yeye alikufa kwanza.
Ni yeye alikufa kwanza kwa sababu ya hiyo covenant ya baba yake aliweka. Praise God. Mimi naongea na mtu ambaye wewe unasema kabisa sijawahi enda kwa mganga. Labda huko nyuma kuna mtu wake ambaye alienda, na wakati alienda kuzimu ikasema sasa kwa hii boma hakutawahi kukuwa na ndoa. Lakini wewe uko Nairobi, wewe ni mzuri sana, uko hapa mpaka Mungu anajua wewe ni mzuri. Unajua nikisema kuzimu mtu anaweza shangaje. Ukienda kwa mganga umeenda kwa agent wa kuzimu. So labda wakati walienda pale kuzimu imefunguka na wakasema sasa kwa hii boma mambo ya ndoa hakuna. You are beautiful lady but no marriage. Praise God. Hakuna ndoa kwa sababu kule kuzimu nini naongea? Kwa hii boma tulisema hakuna ndoa. Kwa hii boma tulisema hakuna kazi. Kwa hii boma tulisema hakuna mtu kupata mali. Na ukijaribu kwa sababu ya ile sauti unaporomoka.